Okay, mambo vipi? Mimi naitwa AJ. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini. Limeandikwa subscribe, kisha unagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zinakuwa zina make headline na kutrend kila siku. Sasa leo mapema Diamond Platnumz ameachia ngoma yake inafahamika kama Baba Lao, bonge moja la ngoma ambalo ameweza kuachia audio tu, lakini kuna clip fulani ilikuwa inasambaa mitandaoni ya video ya ngoma hiyo ikionyesha kwamba balaa la video yake tayari limeshaweza kuachiwa, lipo tayari limeweza kufanyika, lakini haijawa rasmi katika mitandao ya kijamii haswa haswa kwenye YouTube ambako nategemea tutaiona hiyo video kwa mara ya kwanza. Lakini Diamond Platnumz nyimbo hii pia alikuwa ameivujisha siku mbili nyuma, ambapo alivujisha kile kipande ambacho anamtaja RC Paul Makonda, pia amemtaja Magufuli, kamtaja S2K Zombie, pia anajitaja yeye mwenyewe, anajitaja yeye mwenyewe kama Dangote, anajitaja yeye mwenyewe kama Chibu, lakini pia anajitaja yeye mwenyewe kama Diamond. Kwa ni ngoma fulani ya kujaribu kuonesha kwamba yeye ni mtu fulani wa juu. Ukienda kwenye description pale chini kaandika kwamba Baba Lao means on top. Hii nadhani alikuwa anajaribu kuwaweka aware watu wa nchi tofauti tofauti hapa duniani kwamba hii ngoma unapozungumzia Baba Lao, hata kama mtu anakuwa haelewi Baba Lao ni nini, haelewi basi Baba Lao ni on top, kumaanisha kwamba labda ni kitu fulani cha juu au ni mtu fulani wa juu au ni level fulani za juu. Sasa ni ngoma ambayo ni ya kuchezeka na ni ngoma ambayo mimi naamini itafika sana mtaani kutokana na kwamba ni ngoma ambayo mtu unaweza kucheza na ni ngoma ambazo zinapendwa. Ni design fulani kama unataka uje kwenye singeli hivi, yani ni ngoma fulani ambazo muda wote unakuwa unachakalika unavyoisikiliza, yani ni muda ambao unakuwa una enjoy na nini, alafu ni ngoma fulani ya kujigamba, yani mtu unavyokuwa unajaribu kujisifia au kujigamba, kujikweza mbele za watu na nini, basi hii ngoma inakuwa inakufaa sana kwa sababu ni Baba Lao. Kwa hiyo inaonesha ushikaji fulani wa kuonesha kwamba wewe ni mtu wa juu na vitu kama hivyo hapo. Kwa watu ambao wameweza kutajwa humo ndo mtu kama Rais John Pombe Magufuli, kamtaja RC Paul Makonda, kajitaja yeye mwenyewe mara nyingi sana, kamtaja RC, kamtaja pia S2K Zombie ambaye ndo producer ambaye amekuwa akifanya ngoma zake za hivi karibuni ambazo zinafika sana kwenye mainstream, zinafanya vizuri sana sasa hivi kwenye game yake ya Bongo Flava. Ni ngoma ambayo mtu hutakiwi kukosa kuisikiliza kwa sababu ni ngoma ambayo ina mvuto, of course, inachezeka sana na naamini kwenye video yake kutakuwa kuna mabalaa mengi sana ambayo yatakuwa yanaonekana humo. Je, sasa imekuwa ni technique ambayo imeweza kutumika. Wengine wapo wanaodai kwamba huenda atakuwa anataka kumfunika Harmonize kutokana na Harmonize na ngoma yake sasa hivi ambayo iko YouTube ya Uno, video ameiachia siku ya jana na leo jamaa amekuja ameachia hii dude. Wengine wanaona kama huenda ikawa ni figisu kwamba kujaribu kufunika ile, lakini wapo wanaoamini kwamba ngoma hii ni special kwa ajili ya kuweza kumjibu Alikiba ambaye siku za hivi karibuni alikuwa amemtukana, amemjibu kama kumtukana na kama kumdhihaki vile, kwamba kuna vitu ambavyo yeye Alikiba anavifahamu, siku akiviweka wazi basi Diamond Platnumz atakuwa kama uchi kabisa, tuweza kusema hivyo. Kuna vitu ambavyo huenda Diamond Platnumz anamfanyia Alikiba lakini sisi hatuvifahamu. Lakini Alikiba kupitia post yake ya siku za hivi karibuni aliweza kuzungumza kwamba Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo anamfanyia ambavyo sio fair. Kwa wengine wanahisi kwamba hii ngoma huenda ni majibu kutokana na kwamba anajaribu anazungumza katika wimbo kwamba kuna watu wana force beef na nini katika mtelezo na nini, lakini watashindwa kwa sababu yeye ni baba lao. Mwishoni mwishoni ngoma hii inamaliziwa na scene fulani za kucheza na nini nzuri zaidi, kwa sababu anajaribu kutishia kwamba atacheza yote, wanamwambia hauwezi, lakini inamalizikia na kile kionjo sasa ambacho kipo kwenye ngoma ya Yope ambayo amefanya na mshikaji Enos B kutoka Congo. Ambapo kuna kile kipengele ambacho utakuwa unakumbuka vizuri, ni kipengele cha kucheza hivi, kile kipengele kwa amekuja amekirudishia tena kwenye ngoma hii ya Baba Lao. Kwa hiyo inakuwa ni ngoma fulani ambayo inachezeka vizuri sana na ni ngoma ambayo naamini itapendwa sana, itapenya sana mtaani, haswa haswa uswahilini kule na nini, kwa watu hali ya chini kabisa. Ngoma hiyo watakuwa na uwezo wa kuisikiliza, si ngoma ya watu wa kujigamba au watu wa juu sana, ni ngoma ambayo ya Kitanzania, ni ngoma ambayo Watanzania tunaisikiliza na si ngoma ya kuweza kusema kwamba huenda ikafika sana mbali, lakini ni ngoma ambayo naamini itafanya vizuri. Kama kwenye story iliyopita nimekusanua kwamba ngoma hii ni melody ya ngoma ya msanii anafahamika kama Naira Marley ambaye anapatikana kule nchini Nigeria. Kwa hiyo ndio ambaye anamiliki melody ya hii ngoma.
Kwa hiyo unaona kwamba ni ngoma ambayo pia huenda ikafanya vizuri kimataifa, licha ya kwamba vitu ambavyo amevizungumza ni vitu fulani vya Uswahilini sana, vya Kiswahili Swahili ambavyo Waswahili sasa kwa mradhi wataweza kuvipokea vizuri. Mimi naitwa AJ, subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha unagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stori zote kali ambazo zinakuwa zina make headline na kutrend kila siku.